Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yameanza kuchemka kule jijini Nairobi. Waandamanaji wa vijana wa Gen Z wameanza kuwazidi nguvu wale maofisa wa polisi ambao walikuwa wameingia pale jijini Nairobi CBD siku ya leo pamoja na sehemu zingine tofauti pale jijini Nairobi ili kukabiliana ama kuwazuia hawa vijana wa Gen Z wasiendelee na maandamano yao sehemu tofauti pale jijini Nairobi, na hasa kuwazuia wasifike maeneo kama kwenye bunge la kitaifa na pia kukaribia kwenye ile barabara ya kuelekea State House. Sasa hivi kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa kule kwenye bunge la kitaifa, na tayari wabunge ambao walikuwa wamefika pale kwenye bunge la kitaifa siku ya leo kwa kikao cha leo wameanza kuondoka. Kama vile ambavyo unaona hapo watazamaji wangu, hayo ni magari ya wabunge ambayo yanatoka pale kwenye bunge la kitaifa. Huku nao waandamanaji wa vijana wa Gen Z wanaendelea kukaribia pale jijini Nairobi. Kuna makundi kadhaa ambayo yanaendelea kujikusanya yakutane pale jijini Nairobi CBD, alafu yaende kama group moja. Sasa kama wataamua kuelekea kama ni kwenye bunge la kitaifa ama waelekee pale State House. Lakini kama vile ambavyo walikuwa wamepanga hapo awali, walikuwa wamesema watavamia maeneo kama State House na pia waelekee kwenye bunge la kitaifa. Lakini kwa sasa hivi watazamaji wangu, bado vijana wa Gen Z hawajaweza kufaulu kufika kwenye haya maeneo kwa sababu nao maofisa wa polisi wanaendelea kukabiliana na wao vizuri, wanaendelea kuwatupia vitoa machozi, wanaendelea kuhakikisha kwamba hawatawapea nafasi wafike kwenye haya maeneo. Lakini nao wabunge, watazamaji wangu, wameanza kuwa na wasiwasi, ndio unaona wameanza kuondoka kwa sababu hawataki wakumbane na matukio kama yale ambayo walikumbana nayo mwaka uliopita mwezi wa 6, ambapo vijana wa Gen Z walivamia ghafla kwenye bunge la kitaifa. Waliwapata bado wabunge hawajajiandaa, waliwapata wabunge pale ndani na iliwachukua muda wale wabunge waweze kuondoka kwenye yale maeneo wakati vijana wa Gen Z walikuwa wamefuka na wakati vijana wa Gen Z walikuwa wamefika. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, ndio unaona hawa wabunge wameona hawatasubiri tena kwa sababu hawa vijana wa Gen Z huenda kwa njia moja ama nyingine wakajipata tena wameingia kwenye bunge la kitaifa. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, ambako kuna maelfu ya Kenya ambao wanatoka pale kwenye ile barabara ya Thika Road wakielekea Nairobi CBD ili kujiunga na wenzao kuendelea na maandamano ya siku ya leo. Lakini watazamaji wangu, kabla sijaonyesha vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile na kuomba uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari zetu ama ujumbe ama hizi ripoti zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Halo bro, niaje? Sijui mbona unakaa huyu jamaa wa Radio 47 kama nakufananisha.
Ndio mimi, ndio mimi.
Ndio wewe?
Mm.
Eh, nimeona bana huyu jamaa namjua mahali huyu. History zake nazijua huyu.
Mnataka kwenda tao kufanya nini?
Hakuna kitu mtu tumeharibu. Hakuna kitu mtu tumeharibu.
Anataka kuifungua, si ndio?
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Makabiliano ni makali kati ya waandamanaji na wale maofisa wa usalama sehemu tofauti. Tumeanza kushuhudia vile ambavyo waandamanaji wanawazidi nguvu wale maofisa wa polisi, na hao maofisa wa polisi wanalazimika kukimbia kutokana na ile fujo ambayo inaletwa na hawa waandamanaji wa vijana wa Gen Z. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, mtazamaji, ningependa kukumbusha tena wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uhakikisha kwamba umejiunga nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.